Yes, bwana, karibu sana kwenye Mpya za Town kupitia Zamaradi TV 413. Mimi naitwa Ben Talented, mkali wa hizi kazi, Golden Boy, mchizi wa ghetto, ambaye nahakikisha kwamba kupitia Zamaradi TV, Zamaradi Updates unapata vile vitu ambavyo nimekuandalia vya kiutofauti kabisa. Tunapiga story hapa kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, tunakutana kwenye Mpya za Town kupitia hapa hapa Zamaradi TV. Bwana, tunafahamu kwamba nilikuletea story kuhusiana na ngoma ya Darasa la Saba ya kwake Mbosso Khan ikiwa na ushabiano na ngoma ya Yanje ya Ommy Dimpoz. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, lakini pia nikataka nifahamu namna ambavyo ngoma ya Vanilla pamoja na ngoma ya Alikiba, namaanisha hii collaboration ya Chungu na Tamu, yani ngoma ni moja lakini kati ya Vanilla ambaye amemshirikisha Alikiba kutoka pale King Music kuna mfanano au kuna kutumia verse ya kwanza inaenda kutumika kwenye verse ya pili. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, inakuwaje kwa uwezo Alikiba, kwa ukubwa wake, inakuwaje anarudia verse ambayo ameimba Vanilla? Hebu tutazame kwanza hiki ambacho nachokimaanisha. Hii ni verse ya Vanilla.
Ashakuta meseji za watu wakiniita baby, hata mishafuma meseji wakimsifu yeye mtundu kwa bedi, na wala siye baby, machungu yote nayaweka pembe, nataka tuwe gudi.
Umeona eh? Na hii ni verse ya Alikiba katika wimbo wa Tamu na Chungu.
Shakuta meseji za watu wakiniita baby, hata mimi nishafuma meseji wakimsifu yeye mtundu kwa bedi bedi, na wala si ya baby, machungu yote nayaweka pending, ninachotaka sisi tuwe good.
Sasa hapa utofauti wao ni melody tu, melody ya Vanilla pamoja na melody ya Alikiba. Sasa nataka nifahamu inakuwaje katika muziki tunafahamu bwana, wengi wao sana wamekuwa hawakupendezwa au hawakupenda namna ambavyo Alikiba akufanya au akuonyesha uwezo wake wa king kwenye verse ya pili ambayo alikuwa anaimba yeye. Sasa nikamtafuta my brother hapa, ATA ni fundi wa muziki tunafahamu bwana. Amesema hapana, mimi ninalo la kuchangia kwenye hilo, baadhi ya comment mbalimbali. So namvutia waya hapa kwa ajili ya kutufafanulia inakuwaje kwamba verse ya pili inarudiwa wakati tayari verse ya kwanza tayari imeshaweza kutumika. So AT ipo live kupitia Zamaradi Update Mpya za Town. AT
Niambie, niambie.
bwana, upo live kupitia Mpya za Town na Zamaradi TV.
Asante sana, nashukuru.
Kuna hili jambo ambalo nataka kidogo ufafanuzi. Nyinyi ni wasanii na mshaimba sana. Kuna hii nyimbo ya Tamu na Chungu ya Vanilla akimshirikisha Alikiba.
Ndio.
Watu wana maswali mengi sana namna ambavyo uwezo wa Alikiba kwa uking wake, kwa nini amerudia verse ambayo Vanilla tayari ameshaweza kuimba katika verse ya kwanza ya nyimbo ya Tamu na Chungu.
Okay.
By the way, video ni kali, lakini kwenye hapa kwamba inakuwaje Alikiba amerudia mstari ambao tayari umeshaimbwa na Vanilla. Kwenye muziki hii ipoje kwanza?
Kwenye muziki ni swala la kawaida. Unajua watu wengi sana huwa wanapenda muziki wakiwa hawafahamu cha ndani ya muziki ni nini na nini kinachohitajika wao kujua. Katika muziki kuna vitu vingi. Kwenye kuimba kuna verse, halafu kwenye kuimba kuna chorus, halafu kwenye kuimba kuna kitu kinaitwa hook, halafu kwenye kuimba kuna kitu kinaitwa bridge, halafu kwenye kuimba kuna kitu kinaitwa hard lips, halafu kuna intro na outro, halafu kuna back. Hivi vyote vinahusika katika watu kwenye kuimba. Sasa kwa mfano hapa tunachozungumzia hii mistari ambayo ametumia Alikiba na Vanilla ni mistari wao wameiteua kuwa kama ni hook, kwa sababu hook inawezekana ikawa mistari hiyo hiyo inajirudia na melody inafanana hiyo hiyo, au mkatumia mistari hiyo hiyo kwa melody tofauti, lakini ikawa mistari hiyo ndo hook yake. Maanake ni kile kipande ambacho kinapaswa watu wote kukizingatia katika huo wimbo. Kwa hiyo kwenye wimbo sio makosa, ni swala la kawaida katika kutengeneza wimbo. Na mara nyingi nyimbo za collaboration, watu wengi au wasanii huchukulia kama nyimbo ya mashindano, lakini nyimbo ya collaboration ni nyimbo ya kibiashara ambayo inatakiwa mfanye biashara ili watu wavutiwe nayo. Kwa hiyo wao wameamua kufanya biashara, sio mashindano. Nafikiria hiyo wanapaswa tu raia kuweza kujua, yani hapo hakuna ukubwa wa King wala hakuna udogo wa Vanilla, hapo kuna biashara ambayo iliyofanyika na Na wasanii wengi au nyimbo nyingi ukisikiliza hivi vitu huwa vinafanyika. Kwa hiyo ni swala la kawaida,
Kwa hiyo unataka kumaanisha AT kwamba kilichofanyika kwenye verse ya kwanza na verse ya pili kimuziki ni fresh kabisa.
ni kawaida tu, ni mistari ambayo inateuliwa kuwa kama ni hook.
Na okay, hiyo ni darasa pia umelitoa. Pengine sasa watu kwa ukubwa wa Alikiba na hiki ambacho ulichokimaanisha kwamba kuna vitu vinaitwa hooks, ambapo sasa unaweza akajirudia verse ya kwanza na verse ya pili, si ndio? Sasa kulikuwa na haja ya kufanya hivyo au nyimbo yenyewe ndio ilikuwa inahitaji hivyo?
Yaani nyimbo nyingi sana huwa zina hook ambazo zinajirudia, yaani ndio mfumo wa nyimbo jinsi vile ilivyo.
Mm.
So unajua, yani ni kila kitu kina utaratibu wake kwenye sehemu yake.
Mm.
Ndio maana nasema ukitaka kuenjoy zaidi mziki unapaswa kuujua mziki yani, kwa sababu hata kuna vitu vingine watu hawaelewi.
Mm.
Mfano kwenye tunavyotengeneza magrupu kwamba kuna grupu fulani, kuna wasanii wanne, sio lazima wote wanaimba. Kuna mwingine anakuwa kazi yake kufanya hard lips, mwingine kazi yake ni kuwa anaongea tu. Kwa mfano mzuri, angalia kwenye kundi la Boyz II Men, kuna wengi wanaimba, lakini kuna mtu anaitwa Wanya Morris, kazi yake ni kufanya hard lips.
Mm.
Hard lips ni zile sauti ambazo ni za juu za kuimba kulalamika, zinaitwa hard lips.
Mm.
Halafu kuna mwingine kazi yake ni kuongea tu, sauti ya kawaida, kuweka mziki kwenye tempo ya chini, umeona, kuwafanya watu yani kwa attention, alafu anakuja mtu anafanya hard lips.
Mm.
Kwa hiyo ni kawaida kwenye mziki kuko hivyo. Sasa sisi pia huwa tunachukua makundi yetu, wasanii wote wanaimba, hauna utofauti wote, watu wote wanaimba. Sasa hii ni mbaya, hamna yani, sio lazima sometimes watu kufanya hivyo, inafanyika lakini inapendeza zaidi wakawa kila mtu na kategori yake.
Mm.
Kwa mfano ya Moto Bendi alivyokuwepo, Bella alikuwa ni mtu ambaye anaimba kwa sauti ambayo ni nene, akiingia unamjua kwamba huyu ni fulani. Kwa hiyo ndio inakuwa inapendeza pia zaidi kufanya vitu kama hivyo.
Okay, sawa, hiyo umetuweka wazi na umetusanua by the way. Bwana, wakati napiga piga story, wakati naichambua ngoma ya Darasa la Saba ambapo yenye mfanano na ngoma ya Yanje ya Dimpoz. Kuna comments mbalimbali pia sana watu wameweza kusema kwamba kuna namna ambavyo mbona nyimbo nyingi sana intro huwa zinafanana. Hivi kwako ishawahi kutokea ipi katika nyimbo zako kufanana na nyingine ukasema kabisa hii mbona kama inafanana na yangu?
Mara nyingi sana huwa nyimbo zinatokea kufanana mara nyingi vitu kama intro. Kwa mfano mdogo, kwa mfano ukisikiza wimbo wa intro tu iliyotengenezwa kwa mwimbaji, lakini sio kwa kwenye beat.
Mm. Mm. Mm.
Mfano wimbo wangu na Malo, mimi niliimba la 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 la, na wimbo wa Diamond Chanda Chema Ukishapenda naye kasa, yani hiyo ni same melody, umeona, ni intro, lakini mara nyingine hutokea kutokana na feeling na mtu kile anachokiwakilisha.
Mm. Mm.
Muda mwingine feeling huwaga zinagusana kutokana na mtu kile kitu ambacho kilichomkuta au kitu anachotaka kupresent, sijui umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo hapa sometimes watu huwa wanakosea, wanafikiri hii nitakuwa na kakopi huku, lakini feeling ndio huwa mara nyingi zina uwiana. Kwa muda mwingine inawezekana ngoma ikatoka Tanzania mwaka huu, halafu mwaka ujao ikatoka Marekani, lakini inafanana na wimbo ambao umetoka Tanzania. Ni ile feeling ya muziki kutokana na kodi za muziki ni zile zile. Kwa hiyo melody zinaweza zikazaliwa na kwenye feeling ambayo mtu yuko nayo ikapatikana kitu ambacho kinakuwa kina uwiana.
Kwa hiyo kwenye ngoma ya Yanje pamoja na ngoma ya Darasa la Saba kwa Mbosso ni intro tu ambazo zimefanana, idea tu ya mwanzoni, si ndio?
Yaani hapo kuna kitu kimoja hapo kwa Mbosso kuna gitaa ambayo inaimba kama melody ya intro ya sauti ambayo amefanya Ommy Dimpoz. Sawa?
Mm.
Sasa ukichukulia hizi nyimbo mbili, Ommy inaimba aya, ndio, na ile gitaa inalia ta da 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 da.
Mhm.
Lakini hizi zote pia kumbukeni, kuna wimbo unaitwa Mira na una kipande cha hiyo melody Mira elewa da, da, da. Sasa kubadilisha mbele, kubadilika ndio huwa na zinabadilikaga.
Mm.
Sometimes unaweza kuona zinafanana ukasema kwamba huyu kamkopi huyu, lakini ili inatokana na feeling, kwa sababu hata wimbo wa Mbosso mnavyoona nyinyi, kuna wimbo wa Kiarabu ambao Mbosso hajawahi kusikia, hata nyinyi pengine hamjawahi kusikia, unaitwa Bisaraha.
Mm.
Sio kama zimefanana, lakini feeling yake, kuna kitu kinaitwa feeling.
Mm. Mm.
Feeling ya mtu kupata furaha, feeling ya mtu kupata huzuni, feeling ya mtu kuna makasiriko, yani zote duniani zinafanana. Furaha wewe ukipata milioni 100 na mwenzio akipata milioni 1, furaha yenu zote zinafanana. Kuna ile kitu ambayo mtu inakuwa inamjia. Waulize watu ambao wanabeti, akiona mkeka wake mtiki, angalia vile anavyofeel, na mwingine huwa anafeel hivyo hivyo.
Okay.
Sasa hapa watu ndio wanashindwa tu namna ya kuelewa, kuexplain hivi vitu, kwa sababu ukisema kama kaigwa Ommy Dimpoz hiyo melody, basi na Ommy Dimpoz naye aseme kwamba kaiga hiyo melody amedukua katika wimbo wa Mira wa Lil Wayne.
Bwana AT, nikushukuru sana kwa muda wako. Umeongea vitu ambavyo umetoa elimu pia kwa wale watu wote ambao wao walikuwa wanahisi kuna namna yoyote hajakaa sawa kwenye hili.
Hivi vitu vinahitaji watu wasicomplicate. Kila mmoja ana akili timamu. Alafu swala kama hili la production, hili swala ni la producer. Producer ndo alipiga gitaa. Mbosso hakupiga gitaa. Mbosso aliimba. Producer alipiga gitaa kutokana na feeling ya msanii. Umenielewa eh? Akaona mimi napiga hiki kimekaa vizuri. Umenielewa? Lakini Ommy Dimpoz yeye ametumia kutengeneza melody ambayo pia nayo melody hiyo hiyo ina kipande cha melody kama hivyo katika Mira, lakini cha gitaa na sauti ya mtu.
Bwana.
Kwa hiyo ni watu wasicomplicate, watu wamefanya kazi nzuri, Mbosso kafanya kazi nzuri, Ommy Dimpoz kafanya kazi nzuri, watu wamefanya kazi nzuri. Haya masuala ya production, masuala ya kimziki, watu wanahitaji kujua mambo ya kimziki ili waweze kutofautisha nini maana ya kukopi, nini maana ya kusaki na nini maana ya kuiba kabisa. Kuna watu wanakuambia kitu fulani umesample, sample sio kosa, sampling sio kosa, kosa ni kuiba.
Hivi AT, nataka swali langu la mwisho, umefikia wapi wewe na Chino Kid?
Wizi ndio kosa.
Kwa sababu tuliona uliposti I mean kipande kile cha ngoma yake ni kama vile remix. Mmefikia wapi kwanza?
Ndio.
Kijana amekubali kufanya kazi au ndio yale yale ya mambo milioni 20 30 kwa ajili ya kufanya kazi?
Hamna, mimi nafikiria Chino kidogo iko tofauti sana. Ukiona msanii kama Chino anafanya vizuri alafu anataka muda pia kutenga akakupigia simu hata akakusalimia, pia uheshimu, kwa sababu sio utamaduni wa Gen Z wa sasa hivi. Lakini juzi nimetoka kuongea naye na amenitumia pia message, siwezi kushare na public ya watu kwa sababu nalinda uhuru wa mawasiliano baina mimi na watu wengine, lakini ameniambia kwamba kaka, remix ni moto sana,
Remix?
ni moto sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiria hiyo moto, na huenda hiyo remix kwa mujibu tulipozungumza video yake ikafanyika Zenji, na mimi nitahakikisha watu wote wameenda Zenji kufanya video, au tutaenda kufanya video sehemu ambazo watu hawajawahi kuziona kwenye picha popote.
Bwana. Bwana, hii kubwa sana hii.
Kwa hiyo watu wasubirie tu hiyo remix itakuja, na pengine hatuwezi kujua mbele kutakuwa kuna vitu gani vingine, lakini mimi hapa pia hamu yangu hii, naomba akisikia mdogo wangu kama atafeel itakuwa jambo zuri sana. Natamani sana kumkaribisha Mbosso kwenye huu uwanja wa mduara, na imani tunaweza tukafanya kitu. Na mheshimu mdogo wangu, ana vitu vikubwa, na imani kuna namna tukifanya kitu pia inaweza dunia ikawa ina jambo la kuzungumza.
Okay.
Kwa hiyo mimi nampa salamu, ikimridhi akikubali, na nitafurahi tuingie naye studio tuamshe kitu kimoja kwa ajili ya Waswahili, kwa sababu sasa Waswahili unaona kila mahali sasa umeamka. Kwa hiyo tukae hapa kwenye hii asili yetu kidogo, alafu tupeleke jambo moja hivi. Nafikiria kuna jambo la kufunza dunia kwamba kuna watu wako Tanzania na kuna kitu Tanzania tukitolee macho. Mimi nafikiri watu wanaweza wakaenjoy pia zaidi, lakini hata hii kwa mujibu wa Chino aliponiambia, mimi mwenyewe mpaka nimemuuliza, unaniambia kweli ama unanitania? Akaniambia kaka, huo ni moto mwingine. Nikasema da, ngoja nisubiri nisikie. Kwa hiyo mimi na imani kuna jambo ambalo litakuwa kubwa zaidi ya vile ambavyo watu wanavyotegemea.
Shukrani sana AT.
Asante sana.
Sawa, bwana, hivi ndivyo ambavyo umepata nafasi kubwa sana kwa leo kupata exclusive kubwa sana kuhusiana na kinachoendelea katika sanaa yetu. Exclusive ya kwanza kwamba kuna remix ya ngoma ya Chino pamoja na AT Bey ambayo ni muda wowote sasa inaweza kutoka, lakini Amemkaribisha Mbosso katika nyimbo za mduara. Kwa hiyo namna gani ambavyo Mbosso anaendelea kupendwa na wasanii wengi sana sijafahamu, kwa sababu ametoka WCB, kwa sababu kuna kasumba hiyo kwamba msanii akitoka WCB basi anakuwa na uhuru mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi na wale wasanii wengine. Sijafahamu kwamba ukiwa WCB mikataba na zile terms zina kunyima uhuru wa kufanya kazi na wasanii wengine, au wasanii hao wengine wanashindwa kufuata zile terms ambazo mkataba wa WCB unazitaka. Hii hapa ilikuwa ni Mpya za Town leo kupitia Zamaradi TV 413. Mimi naitwa Ben Talented, mkali wa hizi kazi, Golden Boy, ambaye nimehakikisha kwamba kwenye TV yako kideo chako umepata hiki ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Tumepiga story kuhusiana na mfanano wa verse kati ya ngoma ya Tamu and Chungu, Vanilla kimshirikisha Alikiba, lakini pia nilikuletea story kuhusiana na mfanano wa intro ya ngoma ya Yanje pamoja na Darasa la Saba kwa Mbosso na Ommy Dimpoz kufanana, lakini AT ametusanua kwamba mbona hata nyimbo ya Mira ya Lil Wayne zimefanana na hizi ngoma zote. So producer au ni nani ambaye wao wameweza kusampling, lakini kusampling sio dhambi kabisa. Bwana, shukrani sana na nikutakie siku nyingine tena, muda na wakati kama wapo. Until next time.